Maendeleo mbalimbali makubwa sana. Na hapa nimeambiwa tuko waumini karibu 140. Hebu tujitafakari, 140 nichangie kiasi gani? Miradi mingi mikubwa ya kimkakati ya kimaendeleo inayoendelea hapa nchini, ikiwemo bwawa la umeme la maji ya Mwalimu Nyerere na reli ya kisasa, ni moja ya ushahidi tosha wa kauli za Mheshimiwa Rais kuwa sisi tunaweza, na sisi Wananyegezi tunaweza. Nimezitaja fikira hizo potofu kwa makusudio makuu mawili. Kusudio la kwanza ni kuwakumbusha waumini wenzangu kuwa hivi sasa hali ya uchumi barani Ulaya na Amerika sio nzuri kama ilivyokuwa hapo zamani. Kufuatia hali hiyo, hata uwezo wa waumini wenzetu huko Ulaya kutuchangia miradi ya ujenzi wa makanisa hapa Afrika umepungua kwa kiasi kikubwa. Hivyo hatuna budi kukusanya nguvu zetu sisi wenyewe kufanikisha mipango yetu mbalimbali ikiwemo hili la ujenzi wa kanisa ambalo limetukusanya hapa leo. Kusudio langu la pili ni kuomba kila mmoja wetu kuzingatia wito wa Mheshimiwa Rais kuwa sisi Watanzania tukiamua tunaweza, na kwa namna ya pekee naomba leo tuseme sisi sio maskini na kwamba tunaweza.
Tunaweza.
Na leo hii tunachukua uamuzi thabiti kuanza na kukamilisha ujenzi wa kanisa letu. Kama itatokea misaada kutoka kwa wenzetu wengine nje ya hapa, basi kiwe ni kichocheo, iwe ni kujazia pale palipopungua, pale tulipoanzisha wenyewe, pale tulipojinusuru sisi wenyewe. Na niwapongeze kwa moyo wangu wa dhati. Makadirio ya mwaka 2016 milioni 410 na zaidi kidogo, lakini tayari mmeshachangia milioni 200 na zaidi, na katika harambee hii tayari mmeshajitoa tena milioni 12 zaidi. Ni pongezi kubwa kubwa sana. Ina maana mmebakiza kama milioni 180 na kitu. Sasa hiyo milioni 180 na kitu mngeigawanya kwa awamu. Mnataka kufanya nini sasa na mnahitaji kiasi gani? Awamu nyingine mnataka kufanya kitu gani kinachofuatia? Mnahitaji kiasi gani? Kwa namna hiyo tunaweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Naomba nimalizie maneno yangu kwa kuaibia kauli mbiu ambayo sisi jeshini tunaitumia, na bahati nzuri baba mchungaji ameisema hapa. Kauli mbiu hii inasema umoja wetu ni nguvu yetu, na nguvu yetu ni umoja wetu. Tudumishe. Kidole kimoja hakivunji chawa. Sawa? Ni dhahiri kwamba ili tuweze kufanikisha ujenzi wa kanisa letu, hatuna budi kuungana na kuaminiana. Bahati nzuri na mimi nimekuwa mshiriki wa kujenga makanisa mbalimbali.
Nimekuwa mratibu wa kujenga kanisa letu nilipokuwa Dar es Salaam.